Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah alhaqu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao wako tayari kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam na kuufuata mwongozo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao, amin. Ndugu zangu Waislamu, biidhnillahi tabaraka wa taala tutakianza kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya, kitabu cha hadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika darasa iliyopita tulipata mukhtasar wa kitabu hiki cha Al-Arbauuna An-Nawawiya, na tukapata mukhtasar wa maelezo yanayomhusu Al-Imamu An-Nawawi. Alhamdulillah. Na leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala tutakianza rasmi kitabu chetu hiki cha Al-Arbauuna An-Nawawiya. Kwa hiyo ni kuombe ndugu yangu, ikiwa kitabu hiki huna, basi ni bora ukakinunua, ni bora ukakipata kwa lengo la kupata faida ya hadithi hizi ambazo zimekusanywa katika kitabu hiki. Na leo tunaianza hadithi yetu ya kwanza kabisa, hadithi ambayo inahusiana na masala mazima ya mtu kuweka nia, kuwa na nia na kufahamu ya kwamba nia uliyokuwa nayo wewe, basi Allah atakulipa kutokana na nia yako. Yale ambayo umeyakusudia, basi tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kutokana na hayo uliyoyakusudia. Hadithi yetu ya kwanza ambayo tutaondoka nayo leo inatokana na imesimliwa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sahabiyun jalil, sahaba mtukufu, sahaba ambaye yapo mengi ya kumhusu, yapo mengi ambayo tunaweza kuyazungumza kuhusiana na sahaba huyu mtukufu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ni katika wale masahaba 10 kabisa waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakiwa bado wako duniani. Na pia ni katika wale makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi yetu ya kwanza tunasimuliwa kutoka kwake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, an amiri al-mu'minin, kutoka kwa amiri al-mu'minin, kiongozi wa waumini, Abi Hafsi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa kiongozi wa waumini ambaye ni Abi Hafsi, ambaye ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, qal, amesema ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Yani Umar ibn al-Khattab kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akizungumza maneno haya yafuatayo. Umar ibn al-Khattab hakuambiwa maneno haya kutoka kwa sahaba yeyote, bali kayasikia mwenyewe kutoka katika kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo binniyat, huzingatiwa nia. Hakika matendo yote ambayo tunayafanya huwa yanalipwa kutokana na nia tulizozikusudia kwa matendo hayo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, Mtume akasema ya kwamba na kwa hakika kila mmoja, kila mtu atalipwa kutokana na kile alichokinuia. Yale ambayo umeyanuia ndugu yangu, yale ambayo umeyakusudia katika nafsi yako, basi tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukulipa kutokana na hayo uliyoyaweka moyoni, kutokana na hayo uliyoyakusudia. Ikiwa umekusudia kheri, basi Allah atakulipa kwa kheri hiyo, na ikiwa umekusudia shari, pia.
Allah atakulipa kwa shari hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuweka nia zilizokuwa njema. Ikiwa umekusudia jambo ambalo ni baya, ikiwa umekwisha panga ratiba yako, wewe na ndugu yako, wewe na rafiki yako, wewe na mtu wako wa karibu, nia ambayo ni ya kufanya jambo ambalo ni la kumuudhi na kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi badilisha nia hiyo ndugu yangu. Hakuna kheri yoyote katika nia hiyo. Na ikiwa nia ambayo umeikusudia wewe, yale uliyoyakusudia, ikiwa ni wewe peke yako, ikiwa ni wewe na mwenzako, ikiwa ni wewe na ndugu yako, ikiwa ni wewe na mtu wako wa karibu, ikiwa ni mambo ambayo ni mabaya, mambo ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, badilisha. Na ikiwa kinyume chake ukawa umekusudia mema, ukawa umekusudia mazuri, ukawa umekusudia ya kheri, wewe mwenyewe, wewe peke yako, wewe na ndugu yako, wewe na jamaa yako, wewe na mtu wako wa karibu, mmekusudia yaliyokuwa mema, basi yafanyeni kwa haraka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni kutokana na kheri hiyo ya nia mliyoiweka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa innama likulli mri'in ma nawa, ya kwa hakika uhalisia ulivyo, wa innama hiya alkafatu walmakfufa, kwa hakika uhalisia ulivyo, kila mmoja, kila mtu atalipwa kutokana na nia yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake kutoka Makka kwenda Madina, yule ambaye kuhama kwake kutoka katika mji wa shirki kwenda katika mji wa Kiislamu, yule ambaye kuhama kwake kutoka katika sehemu ambayo imekuwa ni ngumu sana kutekeleza ibada za Allah, anahama na kwenda katika sehemu, katika mji ambao kutekeleza ibada za Allah kuna wepesi. Ikiwa mtu huyu kuhama kwake ni kwa ajili ya dini, ni kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, ikiwa mtu huyu kuhama kwake ni kwa ajili ya kumtii Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ay fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi thawaban wa ajra, hakika mtu huyu atalipwa yaliyokuwa mema, atalipwa thawabu, atalipwa kheri kwa kuhama kwake kutoka katika mji huo kwenda katika mji mwingine kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kwa ajili ya kumtii Allah na kwa ajili ya kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu, utakapohama, utakapotoka sehemu ambayo ibada za Allah subhanahu wa ta'ala hazitekelezeki vizuri, hakuna uhuru, ukahama kwenda sehemu ambayo ni ya kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhuru kabisa. Kwa wale ambao katika zama zile wamehama kutoka Makka kwenda Madina, basi walipata malipo na thawabu zilizokuwa nyingi kwa kutekeleza jambo hili, kutokana na nia zao zilikuwa ni safi, nia zao zilikuwa ni njema, nia zao zilikuwa ni za kheri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, ni kwa ajili ya mambo ya kidunia. Yanaweza kuwa ni mambo ya kidunia ya kheri au yanaweza kuwa ni mambo ya kidunia ya shari. Bal yule ambaye anahama kutoka sehemu kwenda sehemu kwa ajili ya mambo ya kidunia, ima ya khairi au ya shari, yusibuha, kwa lengo la kuyapata hayo mambo, kwa lengo la kuipata hiyo dunia, au imraatin yankihuha, au anahama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa lengo la mwanamke ili aweze kwenda kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mtume anasema ya kwamba kuhama kwake huku basi atalipwa kutokana na kuhama huku, atalipwa kutokana na nia yake, atalipwa kutokana na yale ambayo kayahamia huko, yale ambayo kayafuata huko. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kutokana na mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kutokana na nia hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kutokana na makusudio yake hayo. Ndugu zangu, nia ndicho kipimo ambacho ni muhimu zaidi na ni kipimo kikubwa cha kupima matendo yetu ambayo tunayafanya usiku na mchana. Hakika nia ni kitu ambacho kimejificha, na maana ya nia, maana yake alqasdu, ni mtu kukusudia jambo, hiyo inaitwa nia. Na nia sehemu yake mahalluha alqalb, sehemu ya nia ni moyoni.
Wewe unaweza kukusudia jambo la shari, lakini katika muonekano wa kawaida watu wanakuona ya kwamba umekusudia kheri, kumbe ambalo liko moyoni ni shari. Na waweza kukusudia jambo la kheri moyoni mwako, lakini kwa mtazamo watu wakakuona ya kwamba huyu mtu amekusudia shari, kumbe una kheri ndani ya nafsi yako. Kumbe ulioyalenga wewe, ulioyakusudia, ulioyanuia kwa Allah tabaraka wa taala ni mambo ya kheri au kinyume chake. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye utaweza kujihukumu ndugu yangu. Hebu tazama kama kuna yale ambayo umeyapanga wewe na ndugu yako, umeyapanga wewe na jamaa yako, umeyapanga wewe na rafiki yako, umeyapanga wewe na mtu wako wa karibu, mje kuyafanya hapo baadaye. Yatafakari kwa umakini, hebu yatazame, ni ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ni mambo ya kheri? Ni mambo ambayo yatakusababishia upate thawabu? Ni mambo ambayo yatakusababishia upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa ni hivyo, basi ndugu yangu, hiyo ni kheri kubwa sana. Fanya haraka kuyaendea mambo hayo, fanya haraka kuyaendea mambo hayo ambayo yatakupa kheri na thawabu nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ndugu yangu, kinyume chake, ikiwa yale ambayo umeyapanga, umekaa na mwenzako, mmewasiliana au mmetumia njia yoyote ya mawasiliano katika kuzungumza mambo haya, kisha mkapanga utaratibu ya kwamba baada ya muda huu tukafanye jambo hili, tukafanye tukio hili, jambo ambalo ni la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndugu yangu, hebu jiepushe na jambo hilo, achana na mambo hayo. Na ikiwa tayari mmekwisha panga ratiba wewe na mwenzako, ndugu yangu, kama unanisikia, achana na habari hizo, kwa sababu hauwezi kujua mwisho wako utakuwa lini na mwisho wako utakuwa wapi. Tujiepushe na mambo haya, hakuna khairi wala faida. Hebu turekebishe nia zetu ndugu zangu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tutakaporekebisha nia zetu tutakapoziweka vizuri, basi tutambue ya kwamba tuna khairi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akafahamu yaliyoko moyoni mwako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wewe pia muhusika. Basi tambua ya kwamba yale uliyoyaweka moyoni ndiyo sababu ya wewe kulipwa. Yale uliyoweka moyoni ndiyo ambayo yatapelekea Allah subhanahu wa ta'ala kukulipa. Ikiwa ni kheri utalipwa kwa kheri, na ikiwa ni shari utalipwa kwa shari. Lakini tambua pia ya kwamba kama ulikusudia kheri kisha ukaitekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa kheri iliyokuwa kubwa. Na kama ulikusudia, uliweka nia ya kufanya shari, ya kufanya maovu, ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukaachana na mambo hayo kwa ajili ya Allah, khaufan min Allah subhanahu wa ta'ala, ukaacha kufanya mambo hayo, ukaacha kuzungumza mambo hayo. Ulikuwa umeweka nia ya kumchukia fulani, nitamchukia, simpendi kabisa, lakini baada ya kusikiza mawaidha haya, alhamdulillah, Allah akafungua kifua chako, Allah akaondoa zile chuki, ukasafisha nia yako, ukasema nia hii niliyokuwa nimeiweka mbaya, makusudio niliyokuwa nimeyaweka, nimekusudia kufanya jambo baya, ninaacha kwa ajili ya Allah. Tambua ya kwamba Allah atakulipa thawabu. Allahu akbar. Yaani mtu umekusudia kufanya maovu kisha ukaacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakulipa. Na anakulipa nini? Anakulipa mema. Allah anakulipa thawabu kwa wewe kuacha hayo maovu ambayo ulikuwa umeyakusudia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweke nia ambazo ni njema, tuweke nia nzuri ili tuweze kulipwa vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Nani asiyetaka kulipwa? Nani asiyetaka kupewa kheri? Nani asiyependa janna? Kila mmoja anatamani kuingia janna, ndugu zangu. Kila mmoja anatamani Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na moto wa jahannam. Lakini tutaepuka vipi moto huu ikiwa nia zetu sisi ni chafu, ikiwa nia zetu si nzuri, ikiwa nia zetu ni mbaya? Bali tutaepuka moto huu baada ya kuwa tumezirekebisha nia zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi katika kusafisha nia zetu ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutulipa yaliyokuwa mema. Hadithi hii rawahu imama almuhaddithin, imepokewa na maimamu wawili wa hadithi ambaye ni Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari Katika kitabu chake cha Sahihu al-Bukhari kaiandika hadithi hii, na pia Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, na al-Imamu Muslim pia katika kitabu chake cha Sahihu Muslim kaiandika hadithi hii. Kisha mtunzi akasema fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili, alladhaini, vitabu ambavyo huma asahu alkutubi almusannafa, ndivyo vitabu ambavyo ni sahihi zaidi katika vitabu vilivyotungwa. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiza maneno ya khairi na kuyafuata. Usisahau kufuatilia mtiririko wa hadithi hizi na mtiririko wa kitabu hiki cha Al-Arbauuna An-Nawawiya, hadithi zake ambazo ni zaidi ya hadithi 40 katika cha YouTube channel yetu ya Hasanaatu TV insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.